Kwa katika kanda hii kuna ni miongoni mwa kanda sita ambazo mradi huu wa kuongeza uwezo wa uhifadhi unatekelezwa. Na katika mradi huu kuna jumla ya tani, ukishakamilika kutakuwa na jumla ya tani 40,000, ambao kati ya tani hizo 40,000, tani 25 zitakuwa ni kwa ajili ya masailo, ambao haya masailo au vihenge viko jumla 8 na maghala yako mawili, ambayo jumla ya tani za kuhifadhi itakuwa tani 15,000. Hivyo Mheshimiwa Waziri, mradi huu ukishakamilika, kanda yetu ya Arusha itakuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 79, kwani kabla ya mradi kuna uwezo wa kuhifadhi tani 39, ukiongeza na 40 ambazo zitakuwa zimekamilika, kwa hiyo jumla zitakuwa 79. Mheshimiwa Waziri, kama nilivyotangulia kusema kwamba mradi huu unajengwa kwenye viwanja vya wakala ambao vipo katika eneo la Maisaka Katani katika halmashauri ya mji wa Babati. Ujenzi ulianza rasmi Disemba 2018 na baada ya kupewa kibali cha ujenzi na halmashauri ya mji wa Babati Oktoba 2018. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi kutoka Poland, na mradi huu ni sehemu ya mkopo wa riba nafuu kutoka serikali ya Poland ambao una jumla ya dola milioni 55. Gharama ya mradi ni dola za Marekani milioni 8.08 ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania bilioni 18.59. Kazi zinazotekelezwa kwa mujibu wa mkataba katika eneo hili ni kama ifuatavyo. Kazi ya kwanza ni usanifu na ujenzi wa vihenge 8 vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 25. Kazi nyingine ni usanifu na ujenzi wa maghala mawili yenye uwezo wa kuhifadhi tani 15,000. Nyingine ni usanifu wa ujenzi wa majengo ya utawala, maabara, kantini, store ya viuatilifu na vifaa pamoja na vyoo na mabafu. Kazi nyingine ni usanifu wa ujenzi wa barabara za ndani na miundombinu ya utoaji maji, yani drainage system. Vile vile ununuzi wa vifaa vya maabara na store, usanifu na ujenzi wa uzio wa eneo la mradi, vile vile ujenzi wa tanki la kuhifadhia maji lenye uwezo wa kuhifadhi lita 10,000, alafu na mafunzo ya kujenga uwezo kwa wataalamu wa NFRA. Utekelezaji wa shughuli za mradi kufikia tarehe 8 Mei 2020 ipo kama ifuatavyo. Hadi kufikia tarehe 8, kazi ya uandaaji wa eneo la ujenzi, temporary works and mobilization, hii imeshakamilika kwa asilimia 100. Ujenzi wa vihenge 8 umekamilika kwa asilimia 94. Ujenzi wa jengo la utawala, maabara, kantini na ofisi ya ulinzi imekamilika kwa asilimia 80. Jengo la viuatilifu umefikia hatua ya ujenzi wa ukuta. Ujenzi wa ghala la tani 5,000 umefika asilimia 80, ndio hili ambalo tuko hapa. Alafu ujenzi wa msingi wa ghala la tani 10,000 umekamilika kwa asilimia 75. Ujenzi wa mtaro wa maji machafu umekamilika kwa asilimia 8. Barabara za ndani bado haujaanza. Kiujumla mradi huu umefikia asilimia 71 ya utekelezaji. Katika mradi huu kuna baadhi ya mafanikio ambayo yameweza kupatikana. Fanikio mojawapo ni umesaidia kutoa ajira kwa watu zaidi ya 100 katika eneo hili. Kuna wenzetu watoa huduma mbalimbali wako hapa kama huduma za chakula na nini, kwa hiyo nao wameajiri watu. Kwa hiyo kiujumla wa makampuni ya kizawa pamoja na ya nje kwa watu wanaoajiri ni zaidi ya 100. Alafu ingine ni manufaa mengine ni teknolojia ambayo wataalamu wetu wanaipata kutoka kwa wakandarasi wa kutoka nje ya nchi. Alafu vile vile Nyingine ni serikali inaendelea kupata mapato kwa watoa huduma, kwani wanatoa kodi pamoja na wakandarasi. Sasa kila palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Kwa hiyo mradi umepitia changamoto zifuatazo. Huu mradi wa ujenzi wa vihenge na maghala kuingiliana na mradi wa umeme wa TANESCO ambao kulisababisha ujenzi wa mradi kusimama kwa takriban siku 42 na fidia za ujenzi kwa mkandarasi. Mheshimiwa Waziri, hili tatizo la miradi kuingiliana imesababisha tunadaiwa fidia karibu dola 300,150 sawa na milioni 690 ambazo wakandarasi wanatudai kwa sababu walikuwa wametekeleza mradi mpaka kwenye hatua fulani ambayo mradi sehemu hiyo ikabidi ivunjwe. Changamoto nyingine ni kutokuwepo kwa barabara ya uhakika inayofika kwenye eneo la mradi. Nyingine ni kutokuwepo nishati ya umeme katika eneo la mradi. Nyingine ni mvua za mara kwa mara. Utajionea wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri kwamba mvua ikinyesha hapa kwa vyote lazima kazi isimame kwa sababu kunakuwa na utelezi na maji na kadhalika. Nyingine ni wizi katika eneo la mradi ambao kumekuwa na wizi wa hapa na pale, mkandarasi anapata shida kidogo. Nyingine ambalo nadhani kila mtu analijua ambalo kwa kiasi kikubwa limeathiri mradi ni mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Kuna baadhi ya wataalamu wa Poland wako Poland, hawezi kuja huko kwa sababu ya zuio, alafu na walio humu ndani hawezi kurudi kwao. Sasa mojawapo ya ufumbuzi wa changamoto hizi au hatua zilizochukuliwa ni sehemu iliyoingiliwa na mradi. Bahati nzuri tulikubaliana na wenzetu wa TANESCO pamoja na halmashauri ya Babati. Kwa hiyo mradi ulihamishwa, site ilihamishwa, na baada ya kuhamishwa na sasa hivi ujenzi unaendelea. Nyingine ni kuhusu barabara inayoingia hapa, wenzetu wa TARURA wanaendelea kufanya tathmini ya gharama ya ujenzi wa barabara kutoka barabara kuu hadi kwenye mradi. Nyingine ni mkandarasi kuhusu mvua. Kwa hiyo mkandarasi amejipanga na kufanya mpangilio vizuri wa kazi ili kuhakikisha kwamba muda ambao unapotezwa kwa wakati wa mvua unaweza kufidiwa na akamaliza kwa wakati. Lingine ni mkandarasi kuimarisha ulinzi katika eneo la mradi. Mkandarasi baada ya kutokea wizi amejitahidi sana kuimarisha ulinzi pamoja na kuweka generator. Sasa hitimisho, Mheshimiwa Waziri, ni matumaini yetu kwamba kwa kadri mradi unavyokwenda bado tunaamini kuwa mkandarasi akiongeza juhudi za utekelezaji wa mradi huu kazi nyingi zinaweza kukamilika kabla ya mwezi Septemba, kwa sababu mkandarasi bado ana vifaa vingi, vingi kwenye eneo la mradi. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa kutembelea mradi huu na tunaamini kuwa maelekezo utakayoyatoa yatasaidia kuhakikisha ujenzi na kuimarisha ubora wa kazi hii. Mheshimiwa Waziri.
Mimi neno langu ni kwamba tu mradi huu kwa kweli ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa tunaufahamu. Mimi mwenyewe na kamati yangu ya ulinzi na usalama tulishatembelea, na vile vile mkuu wetu wa mkoa wa Manyara alishatembelea na tukazifahamu hizi changamoto ambazo mkurugenzi wa NFRA amezisema, na tumeweza kusaidia ule uratibu wa kuwezesha hizi changamoto kuweza kutatuliwa na zingine ambazo bado zinaendelea. Kwa mfano watu wa TANESCO, watu wa TARURA na masuala haya ya malalamiko ya wizi, ni kwamba tunashirikiana. Inapotokea wizi basi OCD wetu yuko hapo anashughulikia. Kwa hiyo mradi tunaufahamu kwa kweli na maendeleo yake tunafahamu, na tunafahamu kabisa kwamba wanaendelea vizuri, hakuna changamoto kubwa ambayo tumeletewa ofisini. Kama alivyosoma taarifa yake, changamoto ndio hizo na tunazifahamu.